Tukae chini tutengeneze mambo ya nchi hii, umekataa. Juzi mimi nakuona mkiwa na Babu Owino. Which class are you? Kwa sababu hii mambo yote ukiongea ni kuona mkiwa na Babu Owino. Babu Owino ule alisema umezaliwa na umbwa. Huyo sasa ndio rafiki yako. Ule alipiga mtu risasi, DJ akaumiza. Ni masikini mpaka saa hii ni paralyzed. Hiyo ndio marafiki yako. Kuna msemo wa Kikuyu na wa Kiswahili unasema, nionyeshe marafiki yako ili niweze kukujua. Tunaanza kukujua na marafiki yako sasa. That is the saying. Nyonia arata aku ngumenye. Nionyeshe marafiki yako nikujue. Umejiangusha, umejimaliza, umejiosha, haiwezi kuosheka hata tukitumia Omo muosho moja, it cannot work. You have messed yourself. Your Excellency, you can have time and change. Wachana na hii siasa. Even international, tunawaambia muache Uhuru na rekodi yake ya huko international, kesi yake, muweke file tayari. Very soon you are going to call him. Na msituambie ati hamukujua. Follow the procedure, muweze kuona ile tabia anafanya. Dictating, abusing people, sacking people, employing people without any way. Unaambia Kenya andika barua hii, andika barua ingine, andika barua ingine, andika barua ingine. Vuta hiyo mtu. This Kenya is not yours. Nchi ya Kenya ni yetu sisi yote. Give us a space. Give us a space. Na nimekuambia kitabu ya kwenda kusoma Galatia 5 mstari wa 22. It will give you the answer. Don't do those things you are doing. Na sisi tulikufuata tukisoma Mathayo 19 mstari wa 26 mpaka na 7. Hiyo ndio tulifanya tukuchague. Uende usome pia hiyo Mathayo 19 mstari wa 26 na 7 kuendelea juu. Ile imesema wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu, Yesu, umetuambia tukufuate, tuache kutega samaki, kupasua mbao, kila kitu tukufuate, tutapata nini? Yesu alijibu hii, kile mtu anacho ataongezwa mara 100, na juu ya hiyo utapata ufalme wa mbinguni. Mwanafunzi mmoja wa Yesu akamwambia Yesu, Yesu, umeongea. Unataka uniambie Yesu hakuwa ameongea wakati hiyo yote? Lakini kwa sababu aliongea ile inawahusu. Sisi tunakuuliza wewe, tulikuchagua utumalize, utuangamishe, utuue, ama tulikuchagua tufaidike? Hiyo ni Mathayo na kusomea. Tulikuchagua utusaidie. Umehangaisha sisi, umehangaisha Wakikuyu, hutaki kuwaona pahali. Kila pahali ni Wakikuyu unapiga. Kama umefanya usemeji yako na pahali umeenda and your son is married there, it's your right to make peace with those people. This thing started with your father, came to you. Make peace. Masemeji lazima wapeane heshima. Don't involve us on things which we don't belong to it ourselves. Na nawaambia wana Kenya, mkae macho, mkae na amani. Sasa corruption ni kubwa. The president is the most corrupt person. If you go in the data, unga umepea kila pahali watu, unga inamwagwa kila pahali. Unga ambaye ingepeanwa wakati kulikuwa na COVID. Sasa watu yako hakuna kitu kingine. If somebody has worked, you should not bribe people. Kama mtu amefanya kazi, mnasema kazi kwa vijana, mnasema nini, mnafanya kazi ingine, mna appoint watu, mnafungua project the last minute. Hiyo time ulikuwa naye all the time to do it, lakini haukufanya. So it is corruption. Unaendesha nchi yetu ya Kenya na miradi na 10% ile unapata, and in top of that wewe mwenyewe unaanza kuongoza watu wapeane, machief, madio, madisi, hakuna kazi nyingine wanafanya ni ya kupeana unga. People will not live with unga. Kuna mtu alisema, ilikuwa France, watu walileta shida mpaka president akauliza hawa watu demonstration nafanya ya nini? Ati kwa sababu ya mkate. Akawaambia si mwende mwambie wakule keki. There is a difference of cake and the bread. There is a difference ya unga na maisha ya watu. They are two different. Kenyans, stay with the peace. Na ile kitu wanajaribu kuweka hapa kwetu kutuzungusha, don't agree. Don't vote for people who are leading corruption. Azimio imezimia tangu Uhuru atangaze hiyo, you are gone. God bless Kenya. God bless all of us.